Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet ukiwa na mimi Betty Omara, na studioni niko naye hapa mdada mzuri kabisa anayekwenda kwa jina la Angel. Mambo vipi Angel?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima sana.
Umependa nywele zako natural kabisa?
Yeah, ni natural actually.
Oh, da, nzuri hatari.
Yeah. Asante.
Unazitunza vipi? Yani like
It has been like kama miaka 7 hivi.
saba Unazikuza.
Yeah, 7. Yeah, just kidogo tu hivyo hivyo. I think my mom ndo alini inspire. Alisema, "Can you jaribu this look, it might look good on you." Yeah, after na it's been different. And ever since nimekuwa na dreadlocks, my life changed. And I don't know jinsi ambavyo watu wanachukulia dada ambao wana dreadlocks, but it got attention.
Really?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe routine yako kama ya dakika moja tu kwamba like unafanya nini na kuwaje kwaje yani katika kuzitunza.
Kuzitunza? Actually, that's why napenda dreadlocks. Kwa sababu you just don't do that much. Maybe baada ya mwezi mmoja, I can go back and retouch. Unaosha na retouch and then labda uweke mafuta fulani. Kuna mafuta fulani inaitwa just kama like hair fertilizer, I think. From Virgin.
Ah, inakuwa ina
Yeah, at least inajaribu kukuza nywele as you go. So it doesn't need that much.
Hautaki kuosha kila siku kila siku kila siku kama nywele zetu tunaosha baba kwa wiki mara moja.
Sometimes ikiwa too much zinaweza kakatika. So you don't have to do excess.
Ah. Okay.
Yeah, kidogo tu.
Alright. Mtazamaji huyu ni msanii wa muziki hapa Tanzania, lakini dreadlocks zake zimenivutia kwa hiyo niulize anazitunza vipi na kila kitu.
Asante.
Okay. Angel, tulikuwa na mwaka 2015, right, katika mashindano ya BSS.
Yeah. True.
Ukashika nafasi ya 4.
Yeah.
And since then ukatoa wimbo wa kwanza, baada ya mashindano ukatoa nyimbo ya No Stress. Lakini tuambie kwanza experience yako katika BSS, afu baadaye ukaja ukashiriki katika ukaingia sasa rasmi katika muziki.
Okay, so BSS, honestly naweza kusema kwamba niliingia kama experiment fulani kwa sababu sikuwa najua uwezo wangu kama msanii wa kimuziki. I was just trying. So kwa jinsi ambavyo nilikuwa nashiriki, I learned a lot of things pamoja na connection, just being on camera ni experience tosha. It's like a dream come true. I was like, what? Oh my God, I'm there. And you know the way people are so crazy, I was like, hey, Angel. Pamoja na Master J, the way anasimama juu ya meza, the whole thing was really, yeah, anashangilia.
Anakushangilia nini?
It's something I've never experienced in my life. Na hiyo ndio ilinipa motisha sana. It's like iliniamsha kama mwanamuziki. So that's where safari yangu ya muziki ilianza.
Okay.
And okay, baada ya kumaliza Bongo Star Search, ilibidi nitulie kidogo because nilikuwa mwanafunzi B4. So ikabidi kwanza niendelee na masomo, ni concentrate ili nisi, the whole family thing is in, yeah, nisiumbe.
Usiyumbe, yeah.
So lakini what happened, kuna kitu kilini spark. Sikuwa na tarajia kwamba nitaanza muziki like so soon like now, lakini there's an incident fulani ambao inahusiana na mahusiano ambayo nilikuwepo nayo, and hiyo ndio ilinipa like energy kutoa wimbo wangu wa kwanza, that's No Stress.
Okay.
Yeah, kwa sababu it's out of it's a real thing that happened to me. Nilikuwa na tuseme changamoto katika mahusiano ambayo nilikuwa na with my ex, and it hurted me a lot. I think it was my first time kuumizwa kiasi hicho. So I was like, kulikuwa na watu wengi, baada ya Bongo Star Search I had so many fans and all people around asking, "Angel, vipi vipi, tunakutafuta." Lakini kuna one producer ambaye alisema, he was just around the chuo, ananiona kila wakati mpita, was like, "Is that Angel?" I'm like, "Yeah." Akasema, "Why don't you try angalau hata single moja na mimi, I'll just try to make it really nice, utapenda, I believe in you." I was like, okay, let me use this opportunity. It was like 3 days after nilikosana na my ex, and I was like, okay, I'm tired of crying. It hurts, you know the way it hurts.
Yeah.
So I was like,
Alifanya kitu gani kikubwa mpaka ukasema yani mpaka uje kuimba nyimbo kwa ajili ya mtu inachukua nanili?
yani, let's just say kwamba all this time I fell in love with a guy, kumbe mwisho wa siku nilikuwa side chick. Na sikuwa najua, baadaye ndo nikajua kwamba oh, alikuwa na mtu ambaye alikuwa na mpenzi mwingine ambaye alikuwa naye for a long time. So I was like, what?
Ah.
Oh my God.
It really hurted me so much kwa sababu I gave my all to this guy. I really liked him, honestly. But baada ya hivyo ndo nikasema, okay, let me just go to the studio, did my thing, maliza everything.
Pole.
Ah! After that, I was like, ah, imeisha. Yeah, I'm all good, yeah.
Umepumzika. Okay. Mtazamaji, tupate kujikumbusha kwanza moja kati ya performance za Angel ambayo tuko naye hapa studioni katika BSS mwaka 2015.
Oh, hey yo, what up? Now, we in the love zone tonight. I'll see you. This one's for you. Yo. This one's for you. This one's for we. Rock City, but the selector. Hey, yo, Egyptian, tell them Feb 1, eviction. This one, yeah, it's a the bad television. See them girls that contradiction. Now say them seem tight, I bear friction. I got a boy and he's so fine. Me, I'm in love with a Kingston. Yes, the guy, he got feeling, hearing more destined to be him. Killer wicked, killer wicked, can't stop feeling them right out. My man is a fighter, loving like Jamaica, loyal and a keeper, sweet and a bitter. Ooh, akipita, madem wana data. Na niliapa sitapenda tena, lakini kani capture Huawei Insta, man is a killer, classic thriller. Because me I'm a ruler, and I'll be like, yeah. Whoa. Kwanza kabisa yeye ni husband material. I never say yes and more on the stereo. Give me, give me more. That me do that be the touch me see you first. Spoilers they go off. Villa never dance, villa never any face, no villa never pass. Fanya mambo pes pes kinyume cha rest. Unanipa mambo round ni kinyume cha stress. Whoa. Hey, yo, Sean, you Mr. Kingston. You say you have it, do it and then some. Look how you going in on your eyes. You're pretty and you're nice. You don't send Nikki at your eyes. And you say I'll be up for you. Say I ain't like the mother bitches that be acting loose. No, you're getting happy. No, you wanna get up. But I just wanna think about it for a minute. I think I like a style, yo, why, oh, why don't we let go? Hey yo, and I ain't gonna tell him, and I ain't gonna tell him. It's YSL Teddy, I ain't gonna spell it. And yes, I kill it, kill him. I guess I'm the villain. I spark from the curve, I'm the owner of the building. The building, you're deaf. Born me soon left. Come get this boy Bonnie like you have. Sir, Rastafari, dirty, dirty, da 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 da. Ha! MJ on the replay. My mama on the replay. Bonfire. Say on the replay. Say on the replay. Bonfire. What up? Touch me, touch me. Yo, kiss me, tell me.
Mtazamaji, baada ya kutazama performance hiyo na imani utakuwa umeweza kukumbuka saa, kumbe Angel ndo huyu ambaye alikuwa katika BSS mwaka 2015. Yes, niko naye hapa katika Live Entertainment ya Morning Trumpet. Basi baada ya performance yake hiyo sasa ndo akaingia rasmi katika muziki. Na nataka utazame hii wimbo wake au video yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa No Stress.
Missa, Missa. Yo, they been asking, Angel, where you at, girl? Me there, I'm on Tiga me fire see a point to some me do it. Big things are going fire upon the place. Black supremacy in the hall. Bombo clan. Yo, ex, watch this. For too long, nimevumilia boo. Una makes mia. But this game, nainua mikono juu. Haya mapenzi shida. Ananichenga beka, piga chenga, kaba, shika, sepa, kipa. Nothing a refa, no sin a defender. Baby, wanitesa ila I don't wanna waste my time. Kuumiza kichwa nikiwaza. And nothing you're gonna do, nothing you're gonna say, nothing will take my smile away. I don't wanna waste my time. Kuumiza kichwa nikiwaza. And nothing you're gonna do, nothing you're gonna say, nothing will take, take, take. Machozi uliyonipa nizame. Sina, sina, no, no. Maumivu uliyonipa nigawe. Sina, sina, no, no. Nasema sina shaka nawe, no. Sababu haupo moyoni. No, no, no. Sema sina shaka nawe, nawe, nawe. Mina no mechi vibao za binadamu na maisha. Mina no hainaga ushosti kwenye visa na vita, lakini acha stress, shika breki, washa feni, sikiza wakipanda juu, wakitisha moyo tu, what you gonna do? Imba, I don't wanna waste my time. Kuumiza kichwa nikiwaza.
Moyo wangu tulia, na siwezi wezi lia daily eti kisa waniumiza. What I'm gonna do, take my mood, rock like I'm on fire. Baby, listen me, 'cause I don't care what you will say. No, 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 no. No, no, no. Sema sina shaka nawe, sababu haupo moyoni. No, sema sina shaka nawe, nawe, nawe. Do, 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 no, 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 no stressing. Only Jah Jah blessing. Hey man.
Mtazamaji, hiyo ndio No Stress yake Angel ambayo niko naye hapa studioni, ikiwa ni wimbo wake wa kwanza kabisa katika industry ya muziki. Baada ya hapo kwa maumivu akaisha
Yeah, maumivu ikaisha, nikaamua kucheza.
kabisa kabisa kabisa.
Kidogo ilikuwa chembe chembe kidogo.
Kwa hata huyo pia ulimwimbia anajua kwamba ulimwimbia au?
I think message it's delivered. Ameipata message. I just don't, sikuwa nataka kuwasiliana naye tena, like imeisha, let bygones be bygones. So I think amepata ujumbe.
Pole. Okay.
Yeah.
Baada ya hapo sasa maisha ya muziki hapa Tanzania unayaonaje baada ya kushiriki BSS, baada ya kutoa nyimbo yako ya kwanza na una nyimbo ya pili, lakini maisha, the experience that you unapata katika muziki wa Tanzania?
Well, first of all, the first time ambayo nilifanya No Stress, I was alone. Bado sikuwa na management tayari. Kwa hivyo it's just something I did with pushing it all. Sema Mungu alinisaidia sana kwa sababu aliniconnectisha na watu ambao walinisaidia mno. It's a little bit hard, especially for a lady, obviously, kwa sababu kuna changamoto tofauti. Tusianze kusema mambo ya financial, lakini pia hata kwa connections, kwa watu ambao unafahamu, oh, piga mziki yangu in the radios, nini nini, inahitaji nguvu sana. But I thank God, nimepata support from my brothers and some of my friends, kina Muba, kina John.
Yeah.
Hi, thank you guys. Angalau imekuwa rahisi kwangu. So right now I'm just focusing more on my music rather than the promotion. I think kama msanii inabidi upate nafasi ya kufocus more on your music than the promotion. Hizo vitu vingine angalau mtu akusaidie ili what you give out ni kitu ambayo ina quality, creativity, kitu kama hicho.
Yeah. Okay. Na umesema una management sasa hivi, which is
Yeah. Just a couple of friends, I can say, brothers, yeah, wameamua tu kunisupport.
ni marafiki tu na kila kitu, na wanene hawahusiki na wewe?
Actually, Wanene, they just gave me, what can I say, they sponsored my video baada ya kunisikia and kukubali kazi yangu. And at that time I was like so broke, I'm a student bado, mwanafunzi, sina uwezo. Lakini kwa jinsi ambavyo walinisikia wakaona kwamba na potential, they were like, I'm willing to sponsor you. So Dash, tuliongea na Dash, nikampa idea yangu, nikamwambia it's gonna be a little bit easy kwa sababu it's just all about choreography ambao nilifanya na my dancers. I wanted it was simple, lakini still mtu anaburudika as my first video.
Okay.
So yeah, nashukuru tulifanikiwa, and yeah, as you can see it was something good.
Na baada ya hapo kaja na nyimbo nyingine ya Cheza ambao tayari umeshafanya production ya video na kila kitu.
Yeah. Yeah, cheers. No, ndo tupo katika harakati ya kufanya nani video. Yeah.
Na labda hiyo yenyewe ipo Cheza kama Cheza tu au kuna message ndani yake katika wimbo?
Oh, there's a message, there's a message. The big message kwenye Cheza ni rajipe mwenyewe. We face so many things. Achana na mahusiano, lakini kimaisha tunapitia vitu vingi sana. Each and every day lazima mwana binadamu apate challenges. Lakini mwisho wa siku, don't forget yourself. Enjoy life while you still can, because as you know, maisha ni mafupi, bado vitu vingi vinatuhusika. So instead of sitting down and be like, I'm having a bad day, watu sijui wananisumbua, wananizingua, just release it all. Cheza, just dance, have a good time.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa basi mtazamaji, huyo ni Angel ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment. Na tumeweza kumuona performance yake ya kwanza kabisa akiwa katika BSS na akashika nafasi ya 4, lakini pia sasa hivi ana wimbo mpya baada ya ule wimbo wa kwanza kabisa kuingia katika industry ambao unaitwa No Stress na sasa hivi unaitwa Cheza, anakuambia raha jipe mwenyewe. Una lipi la kumwambia fan wako kwa kumalizia, like fans au mtazamaji ambao anakutazama sasa hivi kupitia Live Entertainment?
Okay, first of all, ningependa kusema kwamba I understand kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia kama binadamu, but wengi labda mnifahamu au sifahamu, lakini the thing is tuko pamoja. You're not alone. Somebody loves you, somebody cares about you. Usife moyo.
Kama ningepata nafasi ya yani like, oh, okay, let me just give up, singefika sehemu ambayo nimefika sasa hivi. So in no matter any situation, I don't care, lakini never ever give up, usife moyo. Another thing, if you want to get me on social media, naenda to Instagram, at Angel Mary TZ, that's Instagram, Facebook Angel Mary, and Twitter Angel Mary Kato 1. So shout outs to all my fans, shout outs kwa watu wote ambao wanasupport, kina Muba, kina John, Simple the Boy, God bless you, Jasmine, everybody. Thank you. Nawapenda sana. Thank you so much for this opportunity.
Okay, thank you so much, Angel. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama kipengele hiki cha Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, na ndo nakihitimisha sasa hivi ambapo tulikuwa na Angel, na pia jina langu ni Betty Omara, mwenzangu katika kipindi hiki cha siku ya leo cha Morning Trumpet alikuwa ni Rehema Salim. Endelea kuangalia Azam 2. Bye bye.
Things are going fire upon the place. Black supremacy in the hall. Bombo clan. Yo ex. Watch this. For too long, nimevumilia boo. Una makes mia. But this game, nainua mikono juu. Haya mapenzi shida. Ananichenga beka, piga chenga, kaba, shika sepa, kipa. Na sina refa, no sina defender.